Naam, mtazamaji, siku ya leo naibu rais Rigathi Gachagua aliweza kuhudhuria kikao cha viongozi wa Kenya Kwanza katika ikulu ya Nairobi, na kulingana na taarifa ambazo tumeweza kupokea ndani ya Bambika Media 254 ni kwamba kikao hicho kiliweza kuwaleta pamoja viongozi mbalimbali wa chama cha Kenya Kwanza na vilevile muungano wa Kenya Kwanza kwa ujumla na wale ambao ni viongozi wa chama cha UDA. Lakini taarifa ambazo tunafuatilia kwa ukaribu ni kuhusiana na yale ambayo iliweza kujadiliwa kwenye kikao hicho, na ambapo tuliweza kushuhudia siku ya jana baadhi ya wabunge walikuwa wanasema kwamba wataweza kujadili kuhusiana na shughuli ya yule ambaye ni naibu rais Rigathi Gachagua. Lakini taarifa ambazo tumeweza kupokea ndani ya Bambika Media 254 awamu hii ni kwamba sasa naibu rais Rigathi Gachagua ameweza kuondoka nchini Kenya na ambapo anaelekea moja kwa moja katika taifa la Afrika Kusini kuweza kuhudhuria sherehe ya kuweza kumwapisha yule ambaye ni rais wa taifa la Afrika Kusini, namzungumzia Cyril Ramaphosa ambaye ameweza kupita kura tena kwa mara ya pili. Kulingana na taarifa za kuaminika ni kwamba Rigathi Gachagua atakuwa anamwakilisha Rais William Ruto kwenye hafla hiyo ambapo itaweza kuhudhuriwa na viongozi mbalimbali. Na sasa wengi wa wachambuzi wa masuala ya kisiasa wanasema kwamba huenda hatua hiyo imetokana na kikao ambacho kimefanyika siku ya leo, ambapo wengi wa Kenya walikuwa wanalalamika kwamba mbona Rigathi Gachagua hajakuwa akimwakilisha Rais William Ruto kwenye mikutano mbalimbali, na ambapo sasa taarifa ambazo zimeweza kupokea ndani ya Bambika Media 254 ni kwamba naibu rais Rigathi Gachagua atakuwa anamwakilisha Rais William Ruto kwenye sherehe ya kumwapisha yule ambaye ni rais wa taifa la Afrika Kusini, namzungumzia yule ambaye ni Mheshimiwa Cyril Ramaphosa. La msingi hakikisha kwamba umesubscribe ndani ya Bambika Media 254.